PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute mtoto wa Nabii Mkuu GeorDavie, tuzungumze naye hapa machache kidogo, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwa sasa pale kanisani kwa Nabii Mkuu GeorDavie pale Kisongo Arusha. Na wengi mnafahamu Nabii Mkuu GeorDavie sasa hivi anaandamwa sana kwenye mitandao. Wengi wanamtukana Nabii Mkuu GeorDavie. Kijana atakwenda kufunguka vitu vingi sana kuhusu Nabii Mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale Arusha Kisongo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Habari ya uzima?
Safi kabisa, sijui wewe.
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Wewe kama kijana wa Nabii Mkuu unazungumziaje kwanza huduma ya babako?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu. Unajua kila kitu sisi hapa duniani tunafanya au tunatendewa kwa sababu ya Mungu mwenyewe anavyopenda. Kwa hiyo wacha niseme tu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia umeniuliza swali zuri sana. Cha kwanza, unajua sehemu yoyote ambapo unapoona watu wanakusanyika watu kwenda kupata neno, unajua hapo ni sehemu muhimu sana.
Sehemu sahihi.
Sehemu sahihi. Kwa nini sehemu sahihi? Kwa sababu binadamu, asilimia nyingi binadamu ya wengi huwa hatuwezi kufanya jambo mpaka kuna mtu ambaye anaweza kutukumbusha, bwana kuna hivi na hivi. Tumetofautiana kiuwezo wa fikra, tumetofautiana kiuwezo wa akili, yani tumetofautiana kiuwezo wa kila kitu. Na ndio maana panapokusanyika watu wanaambiwa pale kutakuwa na amani. Umeona? Na pale Mwenyezi Mungu pia anapokusanyika watu wengi sana anakuwa anashusha nuru yake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunapokusanyika pale Kisongo katika nyumba ya matamko kwa Dr. Nabii Mkuu, huwa tunapata kwa tunafunguka vitu vingi vingi sana. Na ndio maana watu mbalimbali sehemu tofauti tofauti wanafika pale eneo lile. Umeona? Kwa nini wanafika? Kwa sababu gani watu hawaendi vitani? Yaani watu watoke hapo kwenda sehemu, labda sehemu kuna vita wakaenda kule. Lakini unakuta watu mpaka wanaenda sehemu, ujue hiyo sehemu kuna amani inapatikana.
Wanatafuta ukombozi na uponyaji.
Wanatafuta ukombozi na uponyaji. Na kweli watu wakifika eneo lile kabla hawajatamkiwa, ile wakifika tu katika ile eneo kwenye nyumba ya matamko, kuna namna tu ambayo mtu anajisikia amani.
Amani.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri, na ndio maana sisi tunaenda kule tunapata mafundisho yake. Kikweli mafundisho yake ni mazuri mno. Ukikaa ukimsikiliza unasema yes, kweli huyu ni mtumishi wa Mungu.
Sawa. Wewe kama kijana wa pale unajisikiaje pale ambapo baba yako wa kiroho, baba yako Nabii Mkuu GeorDavie anaandamwa kwenye mitandao, anatukana mitandaoni kwamba Nabii Mkuu GeorDavie sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi ambaye sio halali? Wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya of course. Kwa nini najisikia vibaya? Kwa sababu yule mtu anayezungumza au wale watu wanaozungumza vile hawafahamu, hawajui. Unajua ni mbaya zaidi kumsema mtu ambaye yani hujamfuatilia kiundani wake au vitu vyake anavyofanya. Kwa hiyo wale wengi sana wanazungumza pembeni kuhusu Nabii Mkuu huwa wanakurupuka. Unajua wanakurupuka. Kwa hiyo mtu anazungumza na mjui Nabii Mkuu afanye nini? Kwa sababu unajua mtu anafanya jambo zuri anastahili pongezi. Na mtu yoyote akiamua kufanya, bwana mimi nafanya hii kutokana na hivi binafsi yangu mwenyewe, bwana naamua bwana kukupa hela, lengo na madhumuni, yani sio lazima uje kunishukuru, lakini natoa mimi kwa imani yangu kwamba Mungu kanipa mimi mamlaka bwana, inabidi kwanza tutoe. Kwani alosema tutoe ni nani? Kwa sisi wenyewe sio hatujambiwa kwamba tutoe, ila Mwenyezi Mungu ndo ametuambia kwamba jamani, inabidi tutoe sadaka. Tutoe kwa wale watu ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo maana Nabii Mkuu anaamua kutoa hela yake kusaidia watu. Yale ni amri za Mungu. Ni popote pale, yani dini zote. Sijajua dini zingine ambazo, kwa sababu duniani hapa kuna dini nyingi sana, lakini mfumo wa sadaka ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu kauweka.
Nabii Mkuu GeorDavie anapokea sadaka lakini pia na yeye anatoa.
Ndio inavyotakiwa, kwa sababu toa kingi upate kingi, toa kidogo utapata kidogo. Kwa hiyo hata kama yani wewe unajimbulikiza tu mali zako tu, umekuwa na 10,000 na utaki hata kutoa hata shilingi 500, ili unakuwa huwezi kupata tena. Mwenyezi Mungu anambariki mtu anayetoa.
Nitoe kisogoni tu baba.
Sijui umeelewa eh? Mwenyezi Mungu anambariki mtu anayetoa. Leo hii Mungu kasema kwamba tutoe sadaka au tutoe zaka. Zaka ni nini? Zaka ni zile mali ambazo unajua kabisa hapa nusu ya mali yako.
Yaani unatoa kile ambacho unasema da, hapa mimi roho inaniuma. Yaani natoa lakini roho inaniuma.
Ile anasemaga 10% ya pato lako.
10% ya pato lako inabidi utoe. Na kuna ile sadaka ambayo ya kujimaliza. Unajua kipindi cha zamani, manabii wa zamani waliopita walikuwa wanashindana kwa kutoa. Na kwa kipindi kile unajua hela, mfumo wa hela umekuja sasa hivi. Lakini kipindi kile unakuta mtu anamiliki labda mali, tunazungumza labda wanyama wale mifugo, wanazungumza labda viwanja, maeneo, kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuambia anatoa mali zake kuhusiana bwana awasaidie watu. Anatoa mashamba awasaidie watu. Anatoa mifugo anawasaidia watu.
Zamani hizo.
Hiyo zamani. Lakini sasa mfumo wa sasa hivi vijana wengi ile hali ya kutoa tunashindwa kutoa, sijajua kwa nini.
Tunakunja.
Tunakunja. Sasa ndio maana unakuta mtu wakimuona mtu anatoa ndo anakuja na fikira potofu. Wanaanza yule anatoa kitu, pale kuna namna pale. Kuna namna, kuna namna gani? Wakati Umeona?
Ile briefcase ile.
Wakati Mungu mwenyewe ndo amesema bwana inabidi kwanza sisi tutoe.
Yaani kuna watu wengine wanapokea tu yani.
Kupokea?
Yaani watu wengine yani wao ni kupokea tu, kupokea tu.
Wao ni kupokea tu, kutoa hawatoi. Sasa ile ni mbaya, unapopokea basi hakikisha basi na hiyo inabidi utoe. Yaani unapojaliwa Mwenyezi Mungu akikupa uwezo, bwana mimi hapa amenibariki kitu fulani. Mfano labda amenibariki mimi bodaboda hii. Hii bodaboda ninavyofanya kazi, sawa, ninavyopata hela, kuna wengine ambao wanahitaji pia. Kwa hiyo inawezekana labda mimi nikatoa hela yangu nyingine mfukoni kwamba hapa nimepata 20,000. Ngoja basi nitoe 2,000 nimsaidie huyu mtu. Umeona? Au kutumia ile ile bodaboda yangu ambayo naendeshaga, basi nikaamua kutoa sadaka kwangu nitoe vipi? Kuna watu wengine ambao hana bodaboda kama mimi, kwa nampa deiwaka. Kwa pale kwa nimemsaidia pale. Kwa nisingempa deiwaka, nisingemsaidia kwa sababu ninavyompa deiwaka naye anapata riziki.
Utasikia bwana nabii mkuu Freemason huyo. Yaani mtu anaandika kabisa comment kwenye comment, wewe Freemason wewe.
Na ndio maana nakwambia vipi? Hao wanaozungumza hivyo hawafahamu, kwa sababu unabidi huyo mtu anayesema ni Freemason inabidi aelewe Freemason ni nini.
Yaani awe anajua ufafanuzi wa Freemason ni nini, maana ya halisi ya Freemason.
Ehe, atafafanulia kwamba maana halisi ya Freemason. Kwa sababu ninavyoelewa mimi Freemason ile ni kama shirika la watu, kama unavyokuta mashirika mengine, labda ile bana shirika la mkopo, labda ile shirika la kina mama na wajawazito. Kwa hiyo lile ni shirika. Sijui unaelewa. Sijajua ndani yake kuna nini, lakini mimi nafikiri hata wewe mwenyewe mtangazaji labda ulishawahi kuona siku kuna, kwa sababu makanisa ya Freemason yapo. Je, labda ushawahi kukuta siku pale kuna watu wamekusanyika pale na wametangaza jamani tunatoa misaada. Ushawahi kusikia?
Hapana.
Sasa kwa nini sasa GeorDavie iwa wanasema kwamba anavotoa kitu wanasema Freemason? Ikiwa majengo ya Freemason tunafahamu,
Posta pale kuna jengo.
posta pale kuna jengo la Freemason, kwa sababu watu hawaonekani pale, kuna kujazana watu kwamba kusaidia, au Freemason ni kutoa hela ni Freemason, au kuwasaidia watu ni Freemason.
Lakini watu hawaonekanagi pale. Wanasema kwamba bwana hiyo briefcase muda mwingi sana hiyo inakuja na hela tu. Kwani jamaa, kwani huyo
Sasa kwani kazi ya briefcase ni kuweka nguo?
utasikia bwana, kwa nini nabii mkuu anagawa pesa kila siku? Ina maana haishiwi.
Sasa kuto kuishiwa au kuishiwa, yule amebarikiwa na Mungu. Sawa? Amebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anavotoa na yeye mwenyewe katika mambo yake huwa anapata. Sisi tumeelewana? Yaani kwa kadri anavotoa basi Mwenyezi Mungu naye anamjalia, naye anazidi kupata. Kwa hiyo wao wa fikra potofu, wana fikra mbovu, wanashindwa kufikiria kwa sababu gani anatoa. Bado waige na labda nabii mkuu anatoa, ngoja basi na mimi nitoe. Na ndio maana nabii mkuu pale akifika katika nyumba matamko huwa anatuhimiza sana sisi tutoe.
Anahimiza utoaji.
Anahimiza utoaji. Kwa hiyo yule mtu akikaa akisema kwamba yule anatoa hela nabii mkuu, utakuta mwingine kuna mtu anajiita nabii mkuu sio anatoa toa hela. Sasa unataka atoe nini? Ha?
Anatoa toa magari huyo.
Anatoa toa magari. Ndio alivyobarikiwa, inabidi atoe.
Na Mungu anaona.
Hivi itokee kwamba leo hii kwamba Tanzania hapa tusisaidiane, au ndo mnataka hivyo?
Yaani ikitokea.
Yani nchi hii ndio iwe hivyo kwamba sasa hivi hakuna kusaidiana. Mtu hata jirani yako hapa akija kuazima chumvi nisitoe, maana nikitoa nitambua Freemason. Au mtu anataka maji nisimpe, maana nikimpa nitambua Freemason. Nataka tufikie huko. Kwa hiyo itakiwi hivyo, kwa sababu unatoa unachojaliwa. Yaani usione kwamba nabii mkuu anatoa hela nyingi, zile ni za kwake yeye alizojaliwa. Hata wewe mwenyewe pia unatoa.
Ila ujijui tu kama unatoa, kwa sababu labda unahisi labda mimi unavyotoa buku au 2000 ukajiona labda hujatoa kitu. Pale umetoa kwa uwezo wako wewe ulivyojaliwa. Hata na yeye pia anatoa kwa jinsi alivyojaliwa.
Watumishi wengine waliobaki, kuna wachungaji, kuna wengine wanajiita manabii wadogo, manabii wakubwa. Unatamani kuona hawa watumishi wengine wanaiga mfano wa Nabii Mkuu GeorDavie?
Yes. Unajua inabidi ufahamu kazi za manabii. Kazi za manabii inabidi ufahamu. Unajua ili uwe nabii kuna mambo lazima uyafanye. Cha kwanza, uwasaidie watu. Uwasaidie watu kivipi? Sio uwasaidie watu kwa njia ya matamko tu, hapana. Unasaidia watu kwa njia ya matamko na vitendo. Kwa sababu inawezekana ikatokea siku kwamba wewe mtumishi una kila siku unawatamkia watu waumini wako, unaambia bwana mnabidi kwanza mfanikiwe hivi na hivi. Je, kuna watu pale ambao unasema kwamba unaombea dua, wengine wana dhiki, wana mahitaji. Sawa? Kwa hiyo inapofika hatua hiyo inabidi wewe pia wasaidie. Sio wasaidie tu kwa njia ya matamko tu, lakini nabii mkuu anawasaidia watu kwa njia ya matamko na kwa njia ya vitendo. Na ndio maana kwamba anawatamkia watu, na inapobidi kwamba huyu anahitajika bwana anataka gari, basi anampa.
Tetesi za kwamba nabii mkuu anatafuta sifa, anajipendekeza kwa watu, kujiona yeye ana pesa nyingi, kujiona yeye ana huruma sana. Ni kweli kwamba nabii mkuu ni mtu wa kujipendekeza na kutafuta sifa kwa watu?
Hapana. Sifa, nabii mkuu atafute sifa, ila vitendo vyake sisi ndo tunampa sifa. Atafute sifa nini sasa? Atafute sifa.
Yaani jinsi anavyogawa magari, anagawa pesa kusaidia watu
Hapana, hapana. Yeye anasaidia kwa lengo la bwana hao wanahitaji,
wenye uhitaji.
wanahitaji msaada. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba anatafuta sifa. Okay, kipi kinachofuata hiyo sifa kwamba labda akipata sifa yeye, mtu anayetoa, sisi tunajua kabisa yule mtu ana roho nzuri sana. Sisi ndo tunampa sifa. Hajawahi kusema kwamba labda jamani natoa hizi hela au natoa magari, jamani naombeni sana mnisifie, naombeni sana mnisifie. Hamna. Kitu kizuri ndo kinasifiwa. Kitu kibaya ndo kufanyaje? Ndo kinapondwa. Kwa hiyo sifa zinakuja automatically. Yeye atafuti sifa.
Kwa hiyo watu wema ndio wanashambuliwa
Watu wema siku zote unajua kakubalika na watu wote. Itatokea tu watakubali wachache, wengine watakubali, watakukataa. Kwa hiyo hiyo system ipo tangu zamani.
tangu zamani.
Yaani toka dunia ilivyoumbwa kwamba ni system ile ipo. Leo hii hata ashuke leo hii Yesu, kuna watu tu bado wataendelea kumkataa.
Sio huyu
Sio huyo, sio wewe bwana. Jamani alama si mnaziona hizi. Sio wewe. Sio umenielewa?
au sio?
Mimi nakwambia hakuna mtu anayekubalika na wote. Hata we mzazi ana watoto wengine, ana watoto 12, hawezi akawapenda wote. Unakuta mzazi mwingine, unakuta kuna mtoto mmoja tu pale ndo anayempenda.
Anampa zawadi kila siku.
Anampa zawadi kila siku. Kila siku anampa zawadi. Lakini sasa mwingine huyo akosee, unakuta sababu kidogo tu anamkolomea, anaweza akampiga makofi. Lakini ana kipenzi chake mwingine ambaye anajua kabisa huyu umwambii kitu.
Labda kwa wale watu ambao wanazidi kumwandama nabii mkuu wanaweza kupata madhara gani?
Siwezi nikasema hawezi kupata madhara.
Sababu nabii mkuu huenda huwa anawaombea mambo wale watu ambao wanamsema vibaya.
Hapana. Hapana, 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 hawezi kufanya madhara. Kikubwa zaidi kwamba sisi tunataka wale ambao wanajitokeza kwamba wanamwombea mabaya, lakini waje katika nyumba matamko. Unajua kizuri zaidi kwamba ukiona sehemu kuna tetesi, labda kuna ubaya upo, na kama kuna ubaya upo sehemu, inabidi wewe kama binadamu mwenye akili inabidi uende kuchunguza. Unavyosikia labda Kongo kuna sehemu kuna vita, usikae tu huku Tanzania ukasema Kongo kuna vita hujaenda kushuhudia. Kuna watu ambao wanatoka hapa kama waandishi wa habari kwamba Kongo kuna vita, ngoja niende nikaangalie kama kweli kuna vita. Mtu anaenda mpaka Kongo, angalia kweli kuna vita, akifika pale kweli bana kuna vita. Kuliko unavyosikia maneno alafu kasema nabii mkuu sijui yule anataka sifa sijui vina hivi, kwenda pale kuchunguza kama ni kweli. Mimi naweza kuwakaribisha tu waje, kwa sababu waje wajionee.
Wajionee kinachofanyika pale, kama ni kweli ama ni uongo.
Kila kitu kinafanyika kwa uwazi, na ndio maana hata anapokea kwamba ajifichi kwamba yani watu wamejaa pale, kuna kila kitu ambacho mtu akifika pale hakuna anayekuzuia, labda au alikuwa alimsema vibaya nabii mkuu, au sisi ndo wanakaribishwa pale.
Watu wamejaa pale.
Waje wajionee. Mimi na imani wakija tu watasema ah, kweli.
Tupo mwaka mpya 2023, neno moja kwa nabii mkuu, lakini pia kwa watu ambao wanatamani kwenda pale lakini wanashindwa kufika pale.
Mimi naapa neno wale ambao wanatamani kwenda pale kufika, na kama wanataka kufika waje. Ni sehemu ni Arusha Kisongo. Ukifika tu pale, yani ukifika tu kwanza jiji lenyewe la Arusha tu pale, ukimuulizia mtu yoyote anakuelekeza ni Kisongo pale, nyumba ya matamko. Waje kujionea, kwa sababu pale ni nyumba ya matamko, haichagui dini wala kabila wala rangi. Yani jinsia yote inafika pale, dini yote inafika pale, makabila yote yanafika pale. Mimi ni Muislamu Sheikh, sawa, lakini pale nafika kupata neno ili ubongo wangu ufunguke.
Lazima umpate mtu ambaye anakufungua.
Kwa nipate mafundisho. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ndio maana pale wanakaribishwa, kila mtu anakaribishwa pale afike katika lile eneo ajionee.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?